السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات ملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، كلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا واغسل حوبتنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان، وعلى آله أصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحاضرين، zangu mliohudhuria katika mhadhara huu, anwani ya mhadhara wetu ni kama mlivyotaarifiwa kuwa ni الرد المحرق على الهذيان المفرط, raddi majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka. Ayuha nas, jambo la rudud wa raddi ahlul batil, ahlul bid'i wal ahwa, ahlul fisqi wal fujur katika misingi miongoni mwa misingi ya ahlus sunnah wal jamaa kadima wa haditha, tokea kale mpaka sasa, na hautoacha msingi huu kuendelea. Na lau kama si msingi huu, basi angesema anayetaka anachokitaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameilinda sheria yake ibaki kuwa safi kama alivyofunza Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuweka watu wa kuwarejesha watu katika haki, na kadhalika kuwalingania kutoka katika batili walizokuwa nazo. Lakini pia ukisoma Qur'an utakuta imeusheheni msingi huu, msingi wa rudud dhidi ya ahlul batil. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kufar munafiqun, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ayat zikielekea munafiqun, ayat nyingi akiwaradi watu wa batil. Bali hata hao wanaodai kwamba sisi ni watu wa rudud kidogo rad, nao pia wanafanya rudud, lakini hawajui kama hizo ni rudud. Wanawaradi ahlul fisq wal fujur, kama watu wala riba na mirungi, walevi, wasioswali na wengineo. Khatibu akisimama mimbari atawaradi watu hawa na kuwaelezea ubaya wa jambo hili na kuwaradi kwamba hili mnalolifanya si sawa. Mara ngapi wanafanya hivyo? Na huo ndio msingi mkuu wa kubakisha Uislamu ukiwa hai. Msingi huu ukivunjwa, basi Uislamu utaharibika, kwa sababu kila mwenye kuzungumza atazungumza anachokitaka bila misingi maalum. Kuna sisi tunasimama juu ya msingi huu dinan, tunamuomba.
Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika jambo hili. Allah jalla wa ala turuzuku ikhlas katika jambo hili, atufishe juu ya msingi huu wa kuwaradi ahlul batil, kubaki Uislamu kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujenga msingi huu wa mazungumzo yangu, sasa leo tunakusudia kumradi, yani kumjibu kijana mmoja ambaye biidhnillah nitamtaja kwa jina lake. Kijana huyu maarufu anaitwa Ayub, na huko katika mitandao anajiita Muhammad Mzee. Huyu bana huwa ana kawaida ya kuwazungumza Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa ubaya, na akanyamaziwa katika hilo kwa kupuuzwa, jambo lake likapuuzwa kwa sababu hana athari katika jamii. Lakini anakokwenda sio kuzuri. Watu wanaweza kusema angenyamaziwa tu huyu akapuuzwa, lakini anakokwenda anaenda kuangamia, kwa sababu hakuna aliyeshikana misingi kama hii isipokuwa aliangamia, yani mwisho wake sio mzuri. Pinga sifati za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa dhidi ya wale wanaothibitisha sifa za Allah jalla wa ala, jambo hili ni baya, ni jambo inatakiwa likemewe katika umma. Na kadhalika hataki kumwangalia yeye kama yeye, lakini tuangalie kile anachokizungumza na shubuhati zake. Kwa inatakiwa ajibiwe mtu huyu, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza, kwa sababu alhidayah biyadillah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha. Allah jalla wa ala ndiye anayewaongoza waja na anamuongoza mtakaye. Huenda maneno haya yakaingia katika moyo wake na akabadilika, kwa sababu sisi hatumuombei mabaya kwamba angamie awe kadha, la, sisi tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, amtoe katika itikadi ya batil aliyoingia akipinga sifa za Allah jalla wa ala. Lakini kadhalika huyu anapinga sifa ya ulullahi ta'ala ala khalqihi, anapinga kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. Lakini kadhalika katika yale ambayo tumemsikia sisi, kadhalika anapinga nuzulu rabbi jalla wa ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Pia hilo analipinga kwa Allah hashuki Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya usiku. Kwa hiyo mtu huyu, kijana huyu, sababu ya kuzungumza mazungumzo haya ya kumradi yeye ni baada ya kuwa tarehe 5 mwezi Safar mwaka 1446 Hijria, inayoafikiana tarehe 9 mwezi wa 8 2024, nilitoa khutba ya Ijumaa nikazungumzia mada itwayo ithbatu uluwillahi ta'ala ala khalqihi. Lakini katika mazungumzo yangu haya nilimgusa huyu kijana kwamba ana msimamo mbovu, msimamo usiokubalika mbele za Ahlus Sunna, bali katika Uislamu, kupinga sifa hizi, sifa ya nuzul, kadhalika sifa ya ulu. Lakini yeye ilimchukua kibri na inadi, akaamua kupinga dhahir shahir katika msikiti wake ule pale ambao uko mbele yetu hapa. Akapinga na akazungumza maneno ya kifedhuli na ujeuri, na akaleta shubuhat za kunipinga mimi katika yale madai niliyokuja nayo, kwa kudhani kwamba hizo ni hujja alizosimamisha dhidi yangu, na akataka nimjibu, na biidhnillah nitamjibu. Lakini namuomba hujja hizi zikisimama dhidi yake, maadamu anakusudia dini, basi akubali kwamba mimi niliteleza na nilienda Haya sehemu ya maangamivu kwa inarudi katika msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kadima wa haditha. Kwa hiyo yeye aliuliza maswali mengi na mimi nimemletea hujja biidhnillah za kubatilisha madai yake aliyokuja nayo. Lakini kabla ya kuingia katika hoja za kubadilisha madai yake, nitasoma maswali yake aliyoelekeza kwangu, yasikilize. Maswali ambayo mtu ambaye hajachafuka akili yake katika aqida, yuko katika maumbile ya sawa sawa kabisa, yeyote yule, hata mtu wa mtaani asiyeswali anaweza akayajibu. Yaani mtu wa kawaida tu anaweza akayajibu maswali haya aliyauliza bwana huyu. Na mnukuu, sikilizeni kwa makini nikimnukuu katika kipande ambacho nilikipata cha sauti, anazungumza akisema,
Arshi ni kitu kando, yani ni kiumbe kando, na mbingu nayo pia ni kiumbe kando. Swali litakuja, huu Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu? Kabla alikuwa ya kuzitolea hizi, ya kuzitoa hizi aya ukaziona ndio shawahidi zako, alikuwa kwanza unastahiki bwana Jamada, unastahiki kukaa chini ukatuliza kichwa chako kwamba mbona hizi aya zenyewe zinafanya tanakudh katikati yake, kwamba kuna hali ambayo inaonyesha kwamba mbona huku yasema Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Hilo lilikuwa ni swali lako, atakiwa wewe mwenyewe ndio atakiwa utazame, sio kukurupuka ukaja ukasema ndio mahali ushahidi, ukaja ukaitoa aya hiyo. Ndio tunashindwa kuelewa huyu Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu ama Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, ama Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu ama yuko juu ya arshi. Lazima hilo atakuwa ujiulize wewe mwenyewe. Jengine akatoa aya asema wa huwal qahiru fawqa ibadi. Aya, angalia swali litakuja tena, asema na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu ambaye yuko juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Ya waja wake. Sasa ukisema yuko juu ya waja wake, maana tukitoka sisi Mwenyezi Mungu yuko juu yetu kabla ya kufikia ile mbingu. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu itakuwa yuko juu yetu kabla ya kufikia ile mbingu.
wekeni nukta hapa, nitarudi kujibu insha Allah. Hapa kwanza nitaanzia kujibu kwamba tukitoka sisi Mwenyezi Mungu atakuwa yuko juu yetu kabla ya kufika katika hiyo mbingu au kabla ya kufikia hiyo mbingu. Yaani Allah anaposema wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, ina maana mimi nikitafsiri kwamba Allah yuko juu ya viumbe wake, kwamba ina maana Allah baada ya sisi wanadamu sisi au viumbe vilivyoko ardhini, Allah yuko juu kabla ya mbingu. Ndio maana maneno ya Ayub akifanyia challenge mimi.
Swali litakuja tena bwana Jamada. Hebu mbona ututatiza? Mwenyezi Mungu yuko juu ya waja au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Itabidi pia ututafutie mahala pia utujibu hilo. Yaani tutaomba utujibu tena, utujibu kwa mujibu wa masalafi swaleh, hao ndio tunaotaka, kwa mujibu wa ahli sunnati wal jamaa. Sasa ukija kuuliza kwamba tunataka hivi, alafu waje watutajia Albani. Tunataka salafi swaleh, sio Albani. Hapa sitamtaka Albani, sitamtaka Uthaymeen. Kama vile unavyodai kwamba sisi ni masalafi swaleh, sisi ni masalafi swaleh. Na hapo usije ukasema oh, hii hamna haja ya kuuliza, hautaki kuuliza. Ikiwa ushampa Mwenyezi Mungu mahala ambapo ni juu, lazima tukuulize. Wasualu anhu bid'a. Umemwelewa vibaya Imam Maliki. Katika yale maneno wewe umemwelewa vibaya Imam Maliki. Hiyo sualu anhu bid'a, lazima tukuulize kwenye hili, kwa sababu ukishasema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, kwa nini nani aliyekutangulia wewe katika mtume na Mwenyezi Mungu ambaye alithibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Yaani mtume alikwambia wapi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Ni salafi swalehe gani aliyekwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake?
Salafi swaleh yupi aliyekwambia maneno haya? Yaani maneno ujitungie tungie wewe, uongezee maneno ambayo Mtume hajayasema, alafu eti tusikuulize. Hakuna jambo hilo. Lazima tukuulize, hii dhati wewe umeipata wapi? Hilo ni jambo la msingi bwana Jamada, salafi wa hovyo hovyo wewe, na kama masalafi wenzio wa hovyo wamekutuma, basi naomba uwaambie wakupe jawabu la haya ninayoyadai.
Akaendelea kusema mpaka akafika kusema, akasema fauqa na fi na ala, maana siku tofauti.
Maana fauka na fi alafu na ala maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala.
Sikia kazi hapa, nitamjibu inshallah ili waoneshe kwamba mimi niliposema hana misingi ya ilmu, maana yake ni uongo. Mkuu mpaka hapa amezungumza mambo mengi sana, lakini mnukuu haya ili kufupisha muda, kwa sababu ameongea mengi mengine hayana msingi ikiwa. Sasa Bwana Ayub pale ulipo, na tunaomba watu wa Pongwe pia watusikilize, tukijibu huyu kijana Bwana Ayub, Allah muongoze na tuongoze sote. Kwanza kabisa Ayub, anikosoe katika baadhi ya maneno yako kabla ya kwenda mbali na kuthibitisha haya na kadha. Ayub katika aliyosema anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Mimi nikudai hivi kwamba maana yake Allah yuko juu ya viumbe wake, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mujibu wa maelezo yake, yuko juu ya viumbe wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Allah kabla ya kufika kwenye mbingu ya dunia tunayoiona, yeye Allah yuko hapa katikati juu yetu. Sasa bwana Ayub, mimi nataka nikuulize swali. Lakini nitakuuliza katika maswali, muandalie maswali 9 ya kumuuliza ambayo inatakiwa ajipange nayo, na ndio majibu yangu atakayonijibu tukaendelea na mjadala. Asipoweza akae pembeni, ima akubali kushindwa kwamba mimi bana nimeshindwa ili siliwezi. Kwa sababu nataka nimwambie Ayub, nimpe maneno kidogo kama anavyotoa yeye maneno ya vijembe kwamba hapa umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama, utavilipa maadamu umevimwaga, biidhnillah utavilipa. Kwa sababu wewe unasema watu wa bara Noya huko kuja kuongea ongea. Sasa hapa mbele za Ahlus-Sunna wal Jamaa kuzungumza kumjibu mtu katika Ahlus-Sunna umechezea pabaya sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa ujifikirie kwanza kabla ya kuzungumza. Mimi nataka nimwambie jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sitaki kutajia hiyo sura, tafute mwenyewe katika Qur'an apekue mpaka ipate, na simtajii. Asema waqalu ittakhadha Allahu walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Allah anasema kuhusu makufari, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wamesema makafiri amejifanyia Allah mwana, yani mtoto. Subhana, kutakasika na makosa na mapungufu ni kwake yeye Allah jalla wa ala. Bal ibadun mukramun, bali hao malaika hao ambao wanadai kwamba hao makufari wakidai kwamba malaika ndio watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Malaika wanaishi wapi jamani? Niulizeni, malaika wako wapi? Wako juu. Wanaishi angani hapa kabla ya mbingu. Sasa niulize, kwani malaika wanakaa hapa kabla ya mbingu? Allah amewaita ibadun. Sasa tukisema huwa alqahiru fawqa ibadi, akili yake ndogo kama mdudu, akafikiria kwamba huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba ibadu ni waja wa Allah wanadamu, si majini nao waliofikiria. Lakini alhasil ya kufikiria ibadu ni hawa waja wanaotembea chini ya ardhi, akasahau kwamba kuna ayati zinathibitisha kwamba malaika wa Allah ni ibadullah. Na nina wasiwasi kwamba hajui maana ya ibadu ni nini, wala hajui maana ya abdu. Aya nyingine, waja'alu almalaika alladhina hum ibadur rahmani inatha, na wamefanya malaika ambao ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah arrahman, inatha, kwamba ni watoto wa kike wa Allah. Kufaru wamedai hivyo kwamba hawa ibadullah, yani al-mukramun almalaika, wakawafanya kuwa ni watoto wa Allah wa kike.
Sasa hao pia ni ibadu wana Ayubu. Ukitaka kuzungumza wewe uniambia sasa usikurupuka kuwajibu watu, kwa sababu huna misingi ya ilmu. Ukitaka kuzungumza pekua kwanza, kuwa makini. Hata kama unataka kuzungumza unamdharau, unaona anajibu nini yule, hawezi. Usikurupuke, na huu ni msingi madhubuti. Ukitaka kumjibu mtu usikurupuke, angalia kwanza maneno yake ameyatoa wapi, ni nani kamtangulia. Ukiona kweli wewe unazungumza batil, kama mimi ambavyo nimeona wewe unazungumza batil, baada ya kusikiliza jibu mtu huyo kwa haki na usifanye inadi katika hilo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kumjibu bwana Ayubu. Sehemu nyingine naitakiwa kumjibu bwana Ayubu ambaye nimesema ni alama hapa. Bwana Ayubu amesema fauqa na fi na ala ni maana tofauti. Kisha akasema maana ya fi, ile maana yake fi au fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Sasa yeye bwana huyu ni kwa sababu aliishia kwenye Ajurumia na sijui kama alimaliza, akadhani kwamba akishajua fi ni herufi ya dharfia, akadhani zote fi ni maana yake ni hiyo moja. Alikuwa akinijibu kwenye aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Yeye akasema
Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Nikisema kwamba ana fil masjidi ama nahnu fil masjidi, na ukisema nahnu fawqa al masjidi inakuwa ni tofauti.
Bwana Ayubu taratibu bwana, Waarabu hawasemi hivyo. Wewe ni Mswahili, kaa kwa Waarabu wasikilize. Sasa yeye asema fi,
Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala.
hapa namjibu. Mimi namuomba arejee katika vitabu nitakavyorejesha kama aweze kuvisoma. Nenda katazame kitabu kinaitwa Al-Badru At-Tali' fi Halli Jam'i al-Jawami' cha al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli sahibu Jalalain, ni mwenye tafsiri ya Jalalain. Sawa, nenda kaangalie katika mlango wa 16 asadisu ashar, anasema fi, akataja maana tisa za fi. Miongoni mwa maana za fi ni al-isti'la. Maana yake ni al-isti'la, kuwa juu. Mfano aya katika Qur'ani, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl. Fir'auna alikuwa akiwaambia watu wake, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, na wallahi nitakusulubuni nyinyi juu ya vigogo vya tende, juu ya vigogo vya mtende. Sio fi ndani ya vigogo, kwamba waingize ndani ya vigogo alafu ndo adhibu. So maana atawasulubu juu ya vigogo. Sasa bwana Ayubu alipojua fi, nitakupeni kisa. Waarabu wana kisa chao, wanasema bwana mmoja kipofu, yeye haoni asli, sio kipofu, haoni. Sasa siku moja Allah alimjalia macho, akafungua macho. Pap! Alipofungua akamuona punda, alafu macho yakajifunga, akarudi kwenye upofu wake. Sasa watu wakikaa kijiweni wakaanza kuzungumza habari za wanyama wakubwa. Ah, tembo ni mkubwa wewe. Ile kipofu yasema hawezi kumzidi punda bwana. Sasa bwana Ayubu alipokariri Ajurumia, watu wakitaja Shudhuru Dhahabi. Tazama pia katika mambo ambayo ameelezea Shudhuru Dhahabi, Ibn Hisham na kadhalika, Mughni al-Labib ametaja maana za fi. Sasa nenda kitazama kwenye vitabu hivi, usikariri Ajurumia ukawa kama kipofu alipokariri kwamba punda mkubwa, kwa sababu alimuona yeye peke yake, hajamuona tembo, hajamuona twiga, akariri akitaja wanyama kwa sema ah, wewe hawezi kulingana punda bana. Sasa wewe ukiuliza sema wewe Ajurumia kiboko, kwa sababu ulijifunza fi maana yake ni dharfia. Maana Ayub, kaa chini usome, acha kukurupuka katika kuzungumza haya masala ya ilmu uliyoyaingia, na hasa masala ya istiwa Allah ta'ala ala arshi ni jambo moja kubwa sana, litakukufurisha wewe, litakupeleka mahala pabaya. Inatakiwa urudi nyuma, na kabla ya kutafsiri maandiko angalia salafu salih kwenye vipi. Wallahi hakuna neema kama kufuata njia ya salafu salih katika kuelewa nusus za kitabu na sunna.
Hakuna jambo kubwa kama hilo. Lau kama huyu bwana angefuata njia salafu swali walivyotafsiri na kuelewa aamintum man fi samaa wa huwa alqahiru fawqa ibadi arrahman ala al'arshi istawa, na mfano wa aya hizo, asingekumbuka kusema huyu bwana. Lakini kwa sababu ashachafuliwa akili yake na watu ambao wamepinda, na yeye akaelekea huko na akataka ubishi katika hilo. Sasa hii ni sehemu nyingine ambayo bwana Ayub alichanganya. Sijamsoma katika maneno aliyosema bwana Ayub,
Maana fauka na fi alafu na ala maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Nikisema kwamba ana fil masjidi ama nahnu fil masjidi, na ukisema nahnu fawqa al masjidi inakuwa ni tofauti. Sasa ukisema fawqa maana yake Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, fawqa sama. Alafu hapa amintum man fi sama, Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu.
maana yake anapoelewa Ayub ushamsahihisha kwamba ufahamu wako ni mbovu kwa sababu kuna misingi ya elimu.
Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu. Ina maana mwenye zile mbingu ni muhitum billah. Mbingu zimemzunguka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo mbele ya ahli sunnati wal jamaa linakuwa ni muali, lakini yeye bwana kalijalia, alafu akasema haifai kuuliza uliza. Imam Malik akasema haifai kuuliza uliza. Kwa nini tusikuulize ikiwa tayari umemfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe?
Anasema mimi eti nimefanisa Allah na viumbe, yeye ndiye aliyekuwa amefanisa Allah na viumbe, ndio maana akapiga sifa zake. Hilo ndio jambo la msingi. Kisha akasema, akaendelea kusema, akaongea ongea, akasema
Kila theluthi ya usiku Mwenyezi Mungu anakuwepo katika mbingu ya dunia. Yaani anashuka, anatoka huko sasa juu ndani ya mbingu, sijui ni juu ya waja wake, sijui kwamba ni juu ya arshi. Hiyo sasa utajua wewe mwenyewe bwana jamaa, wewe ndio waweza ukatufafanulia hivyo, lakini sisi tutashindwa hapo kwa sababu sisi Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanu. Sisi ndio kwenda kwa namna hiyo.
itikadi yao hiyo idai. Sasa mimi katika maswali nimuuliza na nitamuuliza kwa inshallah, kwani hiyo ni aya Allahu mawjudu bila makani au ni hadithi au ni kauli ya salaf gani? Eleze bwana. Inshallah nitamng'ang'ania kama jana alivyosema nitakung'ang'ania, mimi nakujibu leo na mimi nitakung'ang'ania mpaka uyajibu. Ukizungumza porojo sitakuzungumzisha, nakuacha ufe na mambo yako, lakini ukizungumza ukaja na majibu ya haya, mimi na mimi nitakuzungumzisha, nitakurudie.
Nimekuuliza swali, kwa Mwenyezi Mungu anashuka tena kwa dhati yake unavyodai. Hii theluthi ya usiku huwa haikatiki. Theluthi ya usiku huwa haikatiki. Ikitoka theluthi ya Tanzania imeingia theluthi ya sehemu nyingine.
Endelea kusema bwana Jamada.
Jamaa, naomba majawabu. Mimi sina mchezo na masalafi wa hovyo hovyo kabisa. Yaani wewe kama umeingia, nilikwambia umeingia mtumbwi, umeingia msitu wenye viwembe. Huu msitu utapata nao tabu sana bwana jamaa.
Sasa nataka nimwambie bwana Ayubu kwamba tumeingia msitu wenye vibwengo kweli, lakini alhamdulillah tumekuja na moto wa kuunguza, tutakuchoma wewe na hiyo vibwengo vingine na msitu wako. Kisha akasema
Nilikwambia bwana, mimi siku nyingi nimezaliwa humu, nimekulia humu na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunikuza humu kwa sababu huenda
sitaki kuwa mjinga huyu bwana.
najihisi kama nimezaliwa kwa sababu yenu bwana jamani. Hilo naomba pia ulielewe hilo. Hii ni hisia zangu, naona kwamba nimezaliwa kwa sababu yenu.
Huyu ndo bwana Ayubu amezaliwa kwa ajili yetu.
Sasa bwana Jamada, nikuongezee chengine kwanza ushike hapa. Na watu wa Kongo naombeni muelewe, huyu kuna kitu amejichanganya. Chengine, hadithi ya bwana Mtume asema hivi: idha kana ahadukum yusalli fala yasbuq
Fala yasbuqu, amesema hivyo yeye.
qibala wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi, rawahu al-Bukhari.
Asema fala yasbuqu, sawa sawa. Ayubu inasema hivi fala yabsuqu, sawa sawa. Tarjama ameleta sahihi. Haya sasa tunamsamehe, ni makosa ya sabqul lisani, hayo ni makosa ambayo yeyote anaweza kutokewa, lakini hadithi itakiwa sahihi. Lakini kwa ufupi tunamsamehe bwana Ayubu, sisi tukamtia bakora hapa, lakini huko kwenye naha, huko kwenye fi na ala huko na fauka huko kumwachi, kwa sababu ile ni misingi ya ilmu. Hapa ameteleza bwana Ayubu, asema fala yasbuq badala fala tabsuq. Bali makosa haya yanatokea yote.
Sema
Bwana Jamada, Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali, yani yupo katika uelekeo wa anayeswali ama yupo katika mbingu ya dunia? Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali ama Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi? Hayo yote ni maswali Bwana Jamada atakiwa uyajibu. Haya. Hadithi nyingine asema, hasa hiyo hadithi iliyotajwa hapo mwanzo iseme dhaifu. Njoo kichwa kichwa niambie hadithi hiyo dhaifu.
Sema hivi. Hadithi nyingine ananiongezea, akataja hadithi dhaifu. Sikiliza sasa, hawa bwana wanapoteleza, hawajui hadithi dhaifu wala sahihi. Ile ya kwanza ni sahihi, na inshallah tajibiwa na Ahlus-Sunnah wal Jamaa adiban. Tutawataja wale wa zamani hapa katika mazungumzo yetu, hatutomtaja Albani kama alivyodai, wala Uthaymeen, wala walio kabla yake kidogo, wala hatutomtaja Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim hata mmoja. Tutawataja watu ambao wewe unawakubali na unawaamini katika madhahibi tofauti, na hasa madhhab ya Shafi'ia insha Allah. Anasema hivi,
Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum dallaytum rajulan bihablin ila al-ardi sufla lahabitu ala Allah, rawahu Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau annakum, lau kwamba nyinyi dallaytum rajulan, mwamfunga mtu, mwamning'iniza mtu, sawa, yani mwachukua kamba ama mnyororo mwamfunga nao yule mtu, alafu yule mtu ikawa mwamning'iniza nao ila al-ardi sufla bihablin, kwa kamba. Asema bihablin, kwa kamba, kwa kamba, mwamning'iniza mtu kwa kamba, ila al-ardi sufla, kumpeleka kwenye ardhi ya chini, sawa, yani aende mpaka katika ardhi ya chini. Asema Mtume asema la habitu ala Allah, mtu huyo atapomokea kwa nani? Atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu, atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu.
anasema hivi. Hadithi hii tunamjibu kabisa, hadithi hii ni hadithi ambayo haijathibiti. Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala amesema ni hadithi munkar, sawa. Al-Imam Al-Baihaqi asema katika riwaya ya Hasan al-Basri radiyallahu anhu kutoka Hurairah radiyallahu anhu kuna inqita' na wala haijathibiti Hasan al-Basri kusikia kutoka Abu Hurairah radiyallahu anhu hii, na kadhalika imepokelewa kwa wajhi mwingine ambaye ni munqati' kutoka kwa Abu Dharr radiyallahu anhu marfu'an. Angalia kitabu al-Asma' wa Sifat Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala. Kadhalika al-Imam al-Jawraqani yeye anasema kuhusu hadithi hii batilun. Angalia kitabu al-Abatil wal Manakir was-Sihah wal Mashahir, ameidhofisha hadithi hii. Kwa hiyo usilete tena, na haina ta'wili hiyo, kwa sababu ikishakuwa dhaifu haina ta'wili, kama ilivyokuwa kanuni ya kufanya ta'wili katika hadithi. Ikiwa hadithi ni dhaifu, hiyo ya nini sasa? Tunaposema ameleta hadithi hii kuthibitisha yale madai yake ya batil ambayo alikusudia kujibu. Huyo bwana ndo bwana Ayub mpaka hapo. Nafikiri mpaka hapo mshapata picha ya huyu Ayub. Allah muongoze kwa sote. Na tukisema haya tunampa baadhi ya maneno makali kwa sababu ingia katika batil na kufanya inadi, lakini sisi tunamwombea wallahi wa billah, na Allah ni shahidi, tunamwombea kwa Allah, Allah muongoze. Hakika hasa Ayub sisi tunamwombea kwa Allah muongoze, lakini umeingia katika batil ambayo pengine